Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Zaburi ya 95 mstari wa kwanza hadi wa 5. Washarika naomba tusimame. Zaburi ya 95 mstari wa kwanza hadi wa 5. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunalihimidi, tunalitukuza jina lako kwa wema wako. Asante kwa ajili ya familia hii ya mtumishi wako Mzee Geoffrey Lyimo. Wanakushukuru kwa wema wako, kumbukizi ya miaka 20 ya ndoa hukuwaacha. Wameona mengi, wameziona baraka nyingi. Umewalinda na umewatunza. Umelinda uhai wao, umetunza afya yao, umewezesha watoto wao katika elimu, hukuwapungukia kwa chochote. Wamekuhusisha wewe katika historia ya maisha yao kama familia na kama mmoja mmoja. Imani yao imekuelekea wewe, katika hiyo ukapokea shukrani yao. Familia hii ya Maduma wanasema asante kwa faraja ambayo wameipata. Wanakushukuru kwa uponyaji, mema mengi ambayo umewatendea. Wanalitukuza na kulihimidi jina lako. Hawajakwenda sehemu nyingine yoyote, wamekwenda kufanya. Ndio maana wamesogea katika madhabahu yako. Imani haikwenda kwingine, wameielekeza kwako. Ukapokee shukrani yao. Familia hizi zimekukimbilia wewe katika madhabahu ya shukrani. Usiwaache watumishi wako Baba, ukaendelee kuwa ngao, ngome, uzima, egemeo na tegemeo katika maisha yao, ukiendelea kuwatunza kwa uwezo wako mkuu. Wameendelea kukuthamini sana, wameendelea kukimbilia wewe, na imani yao haijakurushwa kwenda sehemu nyingine. Wao kufika madhabahuni, imani yao iko kwako. Katika hiyo kaendelee kujifunua kwao kila saa, kila sekunde. Uwepo wako kaendelee kudhihirika katika maisha yao, katika familia yao, katika kila mmoja wao, kila saa, kila sekunde. Wanapoonja uwepo wako, ikaendelee kuwa heri kwao, wakitembea kwa ushindi katika safari hii ya imani, na mwishowe sote tupe ule mwisho mwema wa kuungana pamoja nawe katika Kristo Bwana wetu. Amen. Washirika, naomba mketi. Ndugu zangu wapendwa, na sisi sote ambao tumetambua matendo makuu ya Mungu katika maisha ya familia hizi, Bwana akubariki na kukulinda, akuangazie, akuinulie uso wake kufadhili, akuinue uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nategemea umepokea muda mfupi. Karibuni, mnaweza kutoa matoleo yenu sasa. Familia zitafuata nyuma yao. Mungu awabariki, karibuni sana. Na tutaendelea baadaye, kisha na utulivu wa kuketi na matoleo yale ya shukrani ya wiki Mungu aliyotenda katika juma zima, basi mtakaribia na chombo